Shukuru Sheikh Saad, Katibu Mkuu JAI, Dr. Benila, mganga mfawidhi, Mwananyamala Hospitali, Amir wa taasisi ya JAI, mwenyekiti uchangiaji damu Dar es Salaam na viongozi wote ambao wa taasisi za JAI kutoka maeneo mbalimbali. Tunawashukuru sana kwa kuwepo leo katika shughuli yetu hii ya leo. Lakini pia niwashukuru Damu Salama kwa kuonyesha ushirikiano ambao upo kati ya JAI na Damu Salama kwa muda. Wanahabari na wananchi ambao mko katika maeneo haya ya Mwananyamala. Taasisi ya JAI kama ilivyosema kwenye risala ilianzia Mwananyamala na pengine wakati huo ilikuwa ikifanyika bila utaratibu, lakini sasa kuna utaratibu, imesajiliwa na iko tena Mwananyamala na imeendesha mazoezi mbalimbali. Kati ya mazoezi ambayo yanaendesha au katika huduma ambazo zinatolewa kupitia taasisi ya JAI ambayo ni huduma stahiki kwa wagonjwa ambao hawana ndugu, hawana uwezo, kuzika Waislamu, maiti za Waislamu zisizo na ndugu, lakini pia kingine ni uchangiaji wa damu ambao leo hii ndio imetuweka hapa. Na kwa uchangiaji wa damu tumeona kwamba mnafanya kwa kushirikiana na taasisi au kwa kushirikiana na ofisi ya Damu Salama, lakini pia na maeneo mbalimbali mnayofanyia, yani kukiwa kuna hospitali mnashirikiana nayo, kama leo hapa mnavyoshirikiana na wataalamu kutoka kwenye hospitali ya Mwananyamala. Kwa kweli zoezi hili la damu au damu ina uhitaji mkubwa sana kwenye hospitali zetu na haijatosha damu katika hospitali zetu kutokana na uhitaji na matukio ambayo ya ajali, ya operation na magonjwa mengine mbalimbali yao yote ambayo yote yanahitaji damu. Kwa salamu za mkoa kwenye hili tunawashukuru sana JAI. Tunawashukuru na mganga mkuu amenituma niseme kabisa kwamba kwa niaba ya mkoa tunatoa shukrani za dhati sana kwa taasisi ya JAI kwenye zoezi hili la uhamasishaji wa uchangiaji wa damu. Kama unavyofahamu, damu inahitajika katika mahospitali yote ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwenye mahospitali yako zaidi ya 1000. Lakini ukiondoa hizi za chini kuanzia zile zinazolaza, yani bado uhitaji wa damu ni mkubwa sana. Sio Mwananyamala, sio Muhimbili, ni hospitali nyingi sana zinahitaji damu. Kwa hiyo maanake zoezi hili lisiishie tu baada ya tukihitimisha leo, tusihitimishe na tukasema basi sasa tumeacha. Tuendelee kuhamasisha kwa namna nyingine yote ambayo tunaiona kwenye jamii ili tuweze kuona kwamba uchangiaji wa damu bado unahitajika na utaendelea kuhitajika bado, kwa sababu hakuna kitu ambacho kimetengenezwa wanasayansi wakasema kwamba hiki ni mbadala wa damu. Daktari akiandika inahitajika damu, basi inahitajika damu. Dawa za kuongeza damu zitakuja pale ambapo damu iko imepungua kidogo, ili mwili uweze kujizalisha kuweza kuongeza damu ifikie vile inavyotakiwa. Lakini pale daktari anaposema sasa huyu anahitaji damu, maanake hakuna wanasayansi hawajatengeneza tena kitu ambacho kinasema hiki ni mbadala wa damu. Wanapohitajika damu, maanake ni damu ndio itakayohitajika. Lakini pia kwa sisi ambao tuko kwenye vituo vya kutolea huduma, nitoe wito kwamba tuhakikishe matumizi ya damu nayo yanakuwa sahihi, ile iliyokusanywa nayo itumike kwa usahihi. Yaani maana yake ni kwamba apewe mtu sahihi kwa wakati unaotakiwa na kipimo kinachotakiwa. Na pia tusiache damu nyingi ikapotea. Ikiwezekana kwamba sisi kama tuna damu nyingi kituo kimoja, basi pia tunaweza tukawagaia kituo kingine kutokana na uhitaji wa damu katika vituo mbalimbali.
Tutoe wito kwamba watu wasing'ang'anie pia damu, kwamba damu huwa kuna utaratibu maalum, lakini isije ikatokea mwingine akasema bwana mimi damu yangu. Hakuna damu yangu, damu ni ya binadamu na binadamu wote wanastahili kupewa damu. Na ndio maana hata ukiona hapo nikitoa hapa Mwananyamala, lakini pia daktari pia kupitia utaratibu wa kawaida anaweza akaiazima au akayapa kituo kingine kutokana na uhitaji wa damu hiyo. Pia tuna magrupu ambayo ya damu yale ni ambayo ni mara chache sana kupatikana damu yake, watu ni wachache ni magrupu haya. Kwa hiyo pia katika makusanyiko ya namna hii watu wanapatikana pia wa namna ile kupata zile damu ambazo zenye uhitaji mdogo, ambazo lakini watu wake ni wachache, lakini ikitokea pia uhitaji wake inakuwa ni changamoto kupatikana kwa damu hiyo. Ukiangalia takwimu kwa uchache tu ambazo zimesomwa hapa, ukiangalia tangu mmeanza tarehe 11, ukiondoa siku ya leo tu, ukisoma ile ya Mbagala, ukisoma Songea, ukisoma Temeke na Ilala, tayari tuna unit 707. Bila kuchanganya hii ya leo hapa hata mmoja. Kwa kweli hili sio dogo, hili ni kubwa. Hapa kwa juhudi hii, maanake hapo mtakuwa mmesaidia maisha ya mwanadamu wengi ambao watakuwa na uhitaji wa damu, ambao mtakuwa mmesave maisha ya mtu au ya watu ambao watakuwa na uhitaji wa damu hizi. Na leo hii ukitoa damu yako ikaenda kwa mtu mwingine, pia ni thawabu kwa Mungu. Umesolve maisha ya mtu, mtoto, mama mjamzito, mtu wa ajali ambaye hana ndugu wala hasubiri tena kuambia bwana kalete ndugu yako, damu itakuwa anapata damu kwa sababu ipo. Tunasema mtu kalete ndugu kwa sababu damu hazipo. Sio kwamba eti kwamba watu wanafanya makusudi kuwanyima damu. Damu inakuwa ni shida na damu zinahitajika Tanzania nzima. Sio kwamba tu ukitoa eneo lile ndio hiyo hiyo tu. Damu ikishatolewa inahitajika, inaweza kupelekwa popote pale kutokana na uhitaji wa hiyo damu. Huwezi kuacha damu kwenye kituo kimoja zikawa zimeharibika na kituo kingine wanahitaji damu alafu ukasema usipeleke. Haiwi hivyo. Kwa hiyo hizi damu ziko hapa, zitahifadhiwa, zitapelekwa sehemu, zitabaki hapa, lakini popote patakapotokea uhitaji zitapelekwa pia na watu watapewa damu. Kwa hiyo hii tumeona zoezi dogo sana ambalo tumelifanya katika maeneo machache tu, tuna unit hizo chache. Nafikiri yatakuwa yanaendelea mazoezi ya na niliteta kidogo na katibu mkuu hapa, anasema lengo lilikuwa ni kubwa sana la kufikia mwaka huu damu. Kwa hiyo at least hata zifike 5,000 ambapo tutakuwa tumesaidia wahitaji wengi wa damu na tumesaidia kuwasave maisha ya hawa ambao wahitaji wa damu hizo. Ombi lilitoka hapa kwa mganga mfawidhi, ni namna gani ya kuhakikisha, na nilichukua kwamba tuhakikishe kwamba namna gani tunaweza tukashirikiana kwa vizuri zaidi na JAI katika kuhakikisha kwenye matukio kama haya na kuweza kuona ni namna gani mkoa nao pia utashiriki kuweza kusupport. Na natumai siku ya ufunguzi alikuwepo mganga mkuu wa mkoa. Leo yeye ana dharura akawa amenituma mimi, kwa hiyo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba zoezi hili tunalihitimisha rasmi. Kwa hiyo basi hata hili nitalichukua, nitalipeleka, tutakwenda kulizungumza na sisi na pia JAI pale mtakapokuwa sasa mnafanya zoezi hili ndani ya mkoa, msisite pia kuanzia kwenye ofisi yetu ya mkoa. Mkifika pale anzieni pale, tutakuwa tunakwenda pamoja. Kwa hiyo manake sasa mmeshapata njia ya kupitia pia ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Mwisho kabisa niwashukuru sana. Nishukuru katibu mkuu, nishukuru na taasisi yako, nishukuru wale viongozi wote ambao wa JAI, wa taasisi ya JAI kutoka kwenye wilaya mbalimbali, lakini pia niwashukuru wanajai wote ambao mmeshiriki hapa na mmeshiriki tangu mwanzo. Lakini pia niwashukuru wananchi wa Dar es Salaam ambao pia wameshiriki katika zoezi hili la kuchangia damu.
Baada ya kusema hayo, nichukue fursa hii rasmi kwa niaba ya mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba zoezi hili tutalihitimisha rasmi leo, lakini sio saa hizi, nafikiri ni leo tu, lakini litakuwa linaendelea, uchangiaji hapo utakuwa unaendelea. Asante sana.